Wizara ya Maji, tumekufikia na tutakufikia popote ulipo. Kazi iendelee.
Mjini na vijijini ni moja tu, ni kumtoa mama.
Maji ni hitaji la msingi na haki kwa binadamu wote. Na nchini Tanzania, Wizara ya Maji ndiyo yenye dhamana ya maji na kuhakikisha yanawafikia wananchi wote kupitia mamlaka zake, ikiwemo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma, DUWASA. Akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alimtaka Waziri wa Maji Juma Aweso kusimamia vyema upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira, huku akielezea kipaumbele cha serikali yake.
Lengo ni kufikia azma ya kufikisha maji kwa wananchi kwa 95% mijini na 85% vijijini ifikapo mwaka 2025. Na katika hilo nataka nimwambie Waziri wa Maji, yupo? Ile kauli yako ambayo nami niliikopa kwako, unayowaambia wenzio ukinizingua tutazinguana, inarudi kwako. Tunakwenda kutunisha mfuko wa miradi ya maji. Tunakwenda kuangalia vyanzo vingine ambavyo vitakwenda kutunisha mfuko wa maji ili twende tukatekeleze upelekaji wa maji kwa wananchi kwa haraka. Lakini kama nilivyosema, tunakwenda kuondosha utendaji mbovu na kuweka utendaji mpya.
Naye Waziri wa Maji Juma Aweso akawa mstari wa mbele kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira unafikiwa, huku akilenga kufanya mapinduzi makubwa kwenye utoaji wa maji safi na usafi wa mazingira.
Tumetaka fedha milioni 341 kwamba tunakwenda kuyatoa maji baridi ili wananchi wa Kongwa waweze kupata huduma hii ya maji. Ni waase wataalamu wetu, hii kazi tumewapa ya muda wa miezi miwili tu, isizidi, hamna kisingizio. Kongwa oye! Kongwa safi! Haya, asanteni sana mama zangu. Tenki limeshajenga kwa ajili ya kusambaza sasa maji yaingie kwenye tenki, wananchi wa Kongwa wapate maji baridi. Tumetoa maelekezo nikiwa kama waziri wa maji, fedha zote milioni 341 zitafika na hii kazi itakuwa ya miezi miwili. Wananchi wa Kongwa watapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na hayo ndio ahadi ya Mheshimiwa Rais na ombi la Mheshimiwa mbunge wenu. Asante sana.
Kama akifanya hivyo rais, tutashukuru na sisi pia wananchi kwa kutupa uwezesho wa maji baridi, na wanafunzi wetu watakuwa wanaenda kwenye masomo kama kawaida na nguo kuwa safi kama kawaida. Tunashukuru kwa msafara wenu wa kuja kuangalia maji yetu, tunasema asanteni.
DUWASA inatoa huduma ya usambazaji wa maji safi pamoja na uondoshaji wa maji taka, ikiwa ni usafi wa mazingira jijini Dodoma, pamoja na kuhudumia mamlaka kadhaa pamoja na huduma ya maji kwenye baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dodoma, ambapo sambamba na hayo DUWASA pia inatoa huduma ya maji bure kwa watu wasiojiweza.
DUWASA kama DUWASA imeanzishwa mwaka 1998. Kabla ya hapo ilikuwa iko chini ya huduma ya maji, ilikuwa inatolewa chini ya mhandisi wa mkoa kabla ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 1997. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho cha mwaka 1998 DUWASA ilianzishwa kama shirika la umma kupitia hiyo sheria ya maji na imeanza kutoa huduma katika mji wa Dodoma, na katika hizi siku za karibuni tumeongezewa maeneo mengine, kwa maana sheria ya maji ilibadilishwa kupitia GN mbalimbali, tulitangaziwa kuongezewa maeneo ya Kongwa, Bahi na Chamwino. Kwa hiyo na hayo ni maeneo ambayo DUWASA inayahudumia. Lakini pia DUWASA inasimamia mamlaka ndogo za maji ya Mpwapwa, lakini pia na Kibaigwa.
Na hapa kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Dodoma, Mhandisi Aaron Joseph, anatueleza hali ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira.
jijini Dodoma.
DUWASA inatekeleza majukumu yake mbalimbali kwa maana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Nikianza kuzungumzia kidogo jambo zima la huduma ya maji safi katika jiji la Dodoma. Huduma ya maji safi kwa sasa hivi inaridhisha, pamoja na kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Katika kipindi tulichopo sasa, tuna mahitaji makubwa ya maji kuliko tunayoyazalisha. Kwa hiyo tuna dimandi ya maji yapatayo lita milioni 103, lakini mahitaji ni lita milioni 66. Kwa hiyo tuna uhaba wa maji takriban lita milioni 37. Tuna juhudi mbalimbali, nitaweza kuzizungumzia baadaye kitu gani tunakifanya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba huduma ya maji inapatikana. Tuna wateja wapatao 55,000, lakini pia tunaweza kuwafikia 80% ya wateja wetu kwa maana ya hapa Dodoma mjini, lakini kwa maana ya maeneo ya pembezoni ambayo tumeongezewa kuyahudumia, tunahudumia kwa asilimia zipatazo kama 63. Mtandao wetu umeendelea kuongezeka siku hadi siku na hadi sasa tumefikia takriban kilomita 600. Kwa hiyo DUWASA inaendelea kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma kwa wateja inazidi kuboreka. Nizungumzie kidogo kwenye upande wa usafi wa mazingira. Hadi sasa hivi tumefikia wateja 6,000 kutoka wateja wapatao kama 400 tuliowarithi kipindi tunakabidhiwa mamlaka hii hiyo mwaka 1998. Kwa sasa hivi tumeongeza wateja mpaka kufikia 6,000, lakini mtandao umeongezeka kufikia 116. Tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaongeza mtandao kwa sababu mpaka sasa hivi service coverage yetu kwa upande wa maji taka au kwenye upande wa usafi wa mazingira bado haiko vizuri, tuko kwenye 20% tu. Lakini tuna mikakati na nitaweza kuizungumzia ni kitu gani tunaenda kufanya kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma, ukizingatia kwamba ndo mji mkuu wa serikali, inazidi kuboreka.
Je, ni miradi gani hasa ambayo DUWASA imekuwa ikitekeleza ili kukabiliana na hali ya upatikanaji wa maji na huduma za maji safi?
Hatua za muda mfupi za kuongeza maji mjini: moja, tunachimba visima vikubwa Mzakwe. Katika visima hivyo ni visima vikubwa vyenye kipenyo cha milimita 400, lakini vinaenda chini kwa wastani wa mita 100 mpaka mita 155, kutegemea na mwamba na upatikanaji wa maji. Katika visima hivyo tunategemea kupata maji yasiyopungua lita milioni 20 hadi lita milioni 24 kwa siku. Hiyo itatusaidia kuwa stable katika kipindi ambacho tunatekeleza miradi ya muda mfupi, amini muda wa kati na muda mrefu, basi tunaamini kwamba Dodoma itakuwa salama. Na utekelezaji wa uchimbaji wa visima hivyo, visima vile vishakamilika, lakini uchimbaji wa kisima cha tatu iko katika 95%. Kwa hiyo na yenyewe katika hatua za mwisho za utekelezaji wake. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hata sasa pampu kwa ajili ya kuendesha visima hivyo na miundombinu yote inayohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba visima vilivyoongezeka vinaweza kuanza kutoa huduma zimeshawasili. Kwa hiyo tumejiandaa kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi Juni, basi hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma itoke kwenye wastani wa masaa 5 kwa siku iende kwenye wastani wa masaa 10 kwa siku, na hilo naamini litawezekana kwa sababu tumejipanga. Sambamba na hilo tuna juhudi nyingine tunazitekeleza kwa maana ya kuchukua maji katika eneo la Ihumwa kuleta Njedengwa. Kule Ihumwa tumechimba visima, tulikuwa na programu ya kuchimba visima 10, tumeshachimba 8, na hivyo visima viko pembezoni mwa mji, kwa maana ya Ihumwa tumechimba Zuzu. Tunachukua maji Ihumwa kuyaleta pembezoni mwa mji kwa maana ya kuhudumia eneo la Njedengwa, Iyumbu, Mwangaza, nyumba 300, lakini pia na pati ya eneo la Nzuguni ambayo limekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Mradi huu kwenye 84%. Tunalaza mabomba yenye vipenyo vya milimita 200 kutoka Ihumwa kuja Njedengwa, lakini tunafunga pampu mbili kubwa ambazo zitasukuma maji kutoka Ihumwa kuja Njedengwa. Pampu zishafungwa, tushalaza kilomita 10 kati ya 11.4.
ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo imebakia shughuli ndogo ndogo za kukamilisha mradi huo ambao unalenga kuondoa adha ya maji katika maeneo niliyoyataja. Sambamba na hilo, tulikuwa na program nyingine ya kufufua visima vilivyo katikati ya mji ambavyo vimekuwepo muda mrefu lakini havifanyi kazi. Tumefanikiwa kupata baadhi ya visima, tuli point out visima 11. Tukafanya flushing na kuchukua maji kuyapeleka maabara kuona kama yanafaa kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lakini niseme katikati ya mji visima vingi maji yake yanakuwa hayako salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, yana concentration ya nitrate kubwa ambayo katika miaka miwili mitatu mbeleni watu wakitumia maji hayo yanaweza kuwa na madhara makubwa kiafya. Kwa hiyo hatuyatumii, lakini tumepata visima viwili ambacho kimoja kishakamilika, maana Miyuji tumepata kisima kimoja tushakamilisha, tumepata kina maji ya kutosha, sio mengi sana lakini yanasaidia kuhudumia watu wa eneo lile la Miyuji. Kina cubic mita 15.9 kwa saa. Kwa hiyo kisima kile kimesaidia kidogo kuweza kuondoa uhaba wa maji katika eneo hilo. Visima vingine havikuwa na matokeo mazuri kwa maana ya matokeo ya maabara, kwa hiyo tumeamua kuviacha. Tunaendelea kutafuta vyanzo vingine vya maji ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Dodoma wanaendelea kuwa salama tunapotekeleza miradi ya muda wa kati na muda mrefu. Kwa maana mikakati ya muda wa kati, kuna ujenzi wa bwawa la Farkwa, lakini pia muda mrefu tuna ujenzi wa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria. Miradi hii yote inaenda sambamba, itategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo yote iko kwenye pipeline. Farkwa inaendelea, lakini pia na Ziwa Victoria inaendelea. Kwa hiyo sisi chochote ambacho tutakaweza kukamilika kwa wakati ndicho tutakachoenda nacho. Kwa hiyo inategemea na financing iliyopatikana inalenga kutekeleza mradi upi kwa haraka, na sisi tutaenda nayo haraka haraka.
Mtazamaji wangu, kamera yetu ikafika hadi eneo la Mzakwe ambapo kunatekelezwa mradi wa uchimbaji wa visima, ambapo tulipata fursa ya kuangazia visima vinavyochimbwa kwa ajili ya kuhudumia jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Mhandisi Peter Shemwelekwa, ni mhandisi wa uzalishaji maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma, DUWASA. Na hapa tulipo tuko katika eneo la chanzo cha maji Mzakwe. Hili eneo ni moja ya sehemu ya chanzo cha maji, kwa maana visima virefu vinapopatikanika eneo la Mzakwe upande wa Mamba. Kituo cha maji cha kuzalisha maji Mzakwe kina jumla ya visima 18 ambavyo vinafanya kazi. Katika hivyo 18 tumeongeza visima vingine vikubwa vitatu ambavyo tulipewa maelekezo na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso tuvichimbe kwa ajili ya kuongeza uwezo wa maji jiji la Dodoma. Mbele hapa tuko ya kisima kimoja kipya ambacho kimemalizwa kuchimbwa, na hatua tuliofikia sasa ni hatua ambayo tumeshafunga pampu kubwa yenye uwezo wa kuzalisha maji lita 300,000 kwa saa. Kwa hiyo utaona ukizidisha kwa masaa 24 tuna uwezo wa kupata takribani lita 6,460,000 kwa siku moja. Uwezo wa chanzo kwa sasa hivi kwa visima ambavyo vinafanya kazi tuko takribani lita milioni 54 average wastani. Kwa hiyo unaona kabisa tutakapoongeza kisima hiki tuna uwezo wa kufikisha mpaka lita milioni 60. Kina urefu wa mita 155, na hii pampu tumeenda kuifunga na haya mabomba inchi 6 tumefunga pampu kwenye kina cha mita 96. Kwa maana kuwa hapo ndo tunasema ni pump set. Kwa uwezo wa kisima baada ya kufanya pampu, kwa kufanya pump test, tumeestablish hiyo, tumeweza kugundua kwa tukiweka hapo kwenye mita 96 na maji yaliyopo kwenye hiki kisima, ina maana kisima kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha lita 270,000 kwa lisali moja. Lakini uwezo wa visima vingine tunategemea kabisa vitakapofanya kazi lile gepo ambalo tulikuwa tunasema la upungufu wa maji wa jiji la Dodoma, angalau tutaweza kuweza kulifikia endapo hivi visima vyote vitakapofanya kazi. Kwa kipindi hiki sasa ambacho tupo, tumeshaanza kuweka kisima cha kwanza pampu. Tukitoka hapa leo tunaenda kuweka kisima cha pili pampu. Tutabakiza kisima kimoja ambacho kinaendelea kuchimbwa mpaka sasa hivi kimefika mita 100 25 kwenda chini, lakini tunategemea kitakapofika mita 150 ndio tutakapofika mwisho wa hicho kisima, kwa maana kwa visima vyote vitatu vitakuwa vimeshachimbwa na uwezo wa visima vyote vitakuwa vimeshajulikanika. Kwa sasa hapa tulipo tuko katika harakati za hatua za mwisho baada ya kuweka pampu kisimani. Tunamalizia tu kuunganisha maji haya ili yaende kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha maji Mzakwe ambacho kitasukuma maji kupeleka kwenye jiji la Dodoma.
Mbali ya huduma ya maji safi, DUWASA pia inatoa huduma ya usafi wa mazingira, na hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Mhandisi Aaron Joseph anatueleza hali ya huduma ya maji taka na mikakati ya serikali kuhudumia maji taka.
Kwenye upande wa maji taka, kama nilivyozungumza awali kwamba sasa hivi service coverage ni 20% katika jiji la Dodoma. Tunafanya nini kuhakikisha kwamba tunaongeza coverage katika upande wa maji taka? Moja, tuna miradi midogo midogo ya humu ndani ya kuboresha mifumo kwa maana ya chemba, kuondoa blockage kwa wakati, lakini pia kubadilisha mtandao ulio chakaa. Kwa mfano wiki ijayo tunazungumzia tarehe 4 mwezi wa 6 tutakuwa na kick off meeting na mkandarasi Shanks. Tumesaini naye mkataba kwa ajili ya kubadilisha kilomita 19 katika eneo la area D na C ambako mtandao umechoka. Mara nyingi kuna blockages katika maeneo hayo. Kwa hiyo tutakuwa na kick off meeting tarehe 4 mwezi wa 6 kuhakikisha kwamba mkandarasi anabadilisha kilomita 19 katika eneo hilo la area D na C. Kwa hiyo kupitia forum hii ni waombe tu wananchi wawe tayari na watupe ushirikiano pale itakapohitajika ili kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika kwa wakati. Lakini tuna mradi mwingine mkubwa ambao unalenga kuongeza mtandao wa maji taka. Nimezungumza hapo awali kwamba tuna kilomita 116 za mtandao wa maji taka, lakini tuna mradi mkubwa ambao unalenga kuongeza kilomita zisizopungua 250 katika eneo hili la Dodoma. Itakava kata zisizopungua 11 katika jiji la Dodoma na kujenga mabwawa ya kutibu maji yapatayo 16. Kwa sasa hivi tunayo mabwawa manne tu ambayo yamezidiwa uwezo, kwa hiyo tunaenda kujenga mabwawa 16 eneo la Nzuguni B. Eneo hilo tushalifanya compensation, lina ukubwa wa ekari kama 60 na tumefanya compensation ya almost milioni 600 na zaidi kuhakikisha kwamba hilo eneo tunalipata. Kwa hiyo mradi huu na wenyewe unaenda vizuri, utafadhiliwa na au tutautekeleza kwa kutumia mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Korea wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 70. Ni sawa sana kama na bilioni 161 hivi za Kitanzania. Mradi huu katika hatua nzuri sana naweza kusema kwa sababu almost paperwork zote zishakamilika, kwa maana ya DUWASA, Wizara ya Maji na Wizara ya Fedha tumeshirikiana vizuri kuhakikisha kwamba mahitaji yote yanayohitajika kuhakikisha kwamba pesa hiyo inapatikana tushayatoa. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho ya kusaini hizo agreement ili tuweze kwenda mbele.
Tukataka kujua hali ya upotezaji wa maji kwa jijini Dodoma na namna ambavyo DUWASA inakabiliana nao. Na hapa meneja ufundi Mhandisi Mayunga Kashilimu anatueleza namna ambavyo DUWASA inakabiliana na upotevu wa maji.
Upotevu wa maji una sehemu mbili. Tuna ile ambayo tunaita technical loss, kwa maana ya maji ambayo yanaonekana physically, mtu anapotembea anaona maji yanamwagika, labda bomba limepasuka au tenki linamwaga maji overflow na vitu kama hivyo. Lakini kuna sehemu ya pili ambayo ni ya commercial loss tunaita, ni maji ambayo hayaonekani physically kama yamepotea, lakini ukipima kiwango cha maji ambayo umeyasukuma yakapita kwenye mitandao yakafika kwa wateja, ukisoma mita ya uzalishaji na ukasoma mita moja moja ya mteja, ukijumulisha unakuta kwamba maji yaliyozalishwa ni mengi kuliko maji ambayo yametumika kwa wateja, lakini hayaonekani. Sasa hizo kuna sababu mbalimbali, lakini ikiwemo wizi wa maji. Kimsingi wizi wa maji, mtu anaamua kutumia mafundi vishoka, wanaunganisha laini yake ku bypass ile mita ili maji yasisomwe. Hilo nalo lipo. Lakini kuna kesi nyingine kwamba unakuta mita zile zinakuwa labda zimekaa muda mrefu kiasi kwamba hazisomi accurately kiwango cha maji ambacho kinapita kwenye ile mita. Kwa hiyo unakuta kama mita unit moja imepita inaweza ikasoma labda nusu unit.
Ikisoma hivyo, maana yake ni kwamba ile unit moja inakuwa imepita lakini haijawa recorded. Kwa hiyo inaonekana ni upotevu wa maji. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunapambana na vyote hivyo. Swala la wizi, tunapambana na wizi wa maji kwa njia mbalimbali, lakini pia tumetoa mpaka ahadi ya kila mtu anayeweza kutoa taarifa ambayo inathibitika kwamba hii ni ya wizi wa maji na mtu akathibitika kwamba kweli ameiba, basi yule aliyetupa taarifa ambayo kimsingi anakuwa ni siri yetu, tunampa shilingi 100,000 pale pale papo kwa papo. Taarifa hizi zimetusaidia na zinatufikia kwa haraka sana. Lakini kwa upande wa physical loss, kwa maana ya maji yanayopotea, tunapambana kuhakikisha kwamba tunapopata taarifa ya kwamba kuna leakage mahali fulani imetokea, basi haiwezi ikazidi masaa 24, ile leakage inakuwa imeshakuwa attended. Na tuna vijana wengi ambao tumewapa hiyo kazi, tume subcontract kiasi kwamba kila eneo linakuwa na watu ambao wako karibu, kwamba ukitoa taarifa kama uko Nkuhungu, mtu hatokei mjini kwenda Nkuhungu, mtu anakuweko maeneo ya Nkuhungu yale ambayo yapo karibu, ili aweze kuweza kufika pale kwa eneo la tukio kwa haraka na kuweza kufanya matengenezo ya haraka. Tuna upotevu wa asilimia so far ni kati ya asilimia 29 na asilimia 30 ya upotevu wetu wa maji, na bado hii tunaona ni kubwa kwa sababu standard inayotakiwa ambayo inakubalika at least isizidi asilimia 20. Sasa unaweza kuona bado tuko juu zaidi. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, tunapambana kuhakikisha kwamba tunazuia upotevu huu wa maji. Na kazi zinazoendelea mtaani, kama mtapita mtaona kwamba kwa kweli kuna vijana ambao wamevaa vikoti vya rangi ya njano ambao vinaonyesha kule nyuma kwamba ni wakala wa DUWASA. Wanapita maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba uvujaji wa maji unakomeshwa.
Maboresho haya makubwa na mapinduzi haya yaliyofanyika pia yamechagiza kuongezeka kwa mapato, kama anavyotueleza meneja biashara wa DUWASA Alex Mpagama.
Kwenye kuongeza mapato, naweza kusema kwa kiasi fulani tumeweza kufanikiwa. Target yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba angalau kila mwezi tunakusanya bilioni 2 kwa kila mwezi, na mpaka sasa hivi wastani wetu unakwenda kwenye 1.9 billion. Kwa ni almost tuko kwa at least asilimia kama 95 hivi ya yale malengo yetu. Lakini tuna hakika kwa mwezi huu ambao tunamalizia leo na mwezi ujao tuna uhakika kufika bilioni 2 kwenye yale malengo yetu, na baada ya pale kuanzia mwezi wa 7 kwenda mbele target yetu ni kufika bilioni 2.5, kwa maana bilioni 2 na milioni 500 kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tuko kwenye mwelekeo ambao ni sahihi kabisa. Lakini kwenye swala la kuwashirikisha wateja kwenye mambo ya Ankara, of course kumekuwa na changamoto nyingi hapa na kumekuwa na malalamiko mengi ya wateja kuhusiana na masuala ya usomaji wa bili zao kwa maana ya zile mita. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi ni kwanza kuhakikisha kwamba tunatii maagizo ambayo yalitolewa na EWURA kwamba tunawashirikisha wateja wetu pale tunapofanya usomaji. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba mteja akisoma mita yake leo kwa mfano, basi siku hiyo hiyo anapata ujumbe ambao unamuelezea matumizi yake ya mwezi husika, kwamba bwana Mr. Juma, mita yako imesomwa leo saa fulani, usomaji uliopita ni huu, usomaji sasa ni huu, matumizi yako ni kiasi fulani. At least ile inamsaidia mteja kwenda kuhakiki kile kilichosomwa pale kwamba ni sahihi. Kwa hiyo hata kama kuna kitu hakiko sawa, anapewa nafasi ya kuweza kuwasiliana na aliyesoma ili kufanya marekebisho. Kwa hii imetusaidia kupunguza malalamiko ya wateja ambao walikuwa wanalalamika kwamba hawasomei bili au bili zao zimekuwa sio sahihi, kwa sababu at least anaenda mwenyewe ana confirm pale, kwa hiyo anakuta kilichosomwa ni sahihi. Kama sio sahihi analalamika mapema na mtu wetu anakwenda anajiridhisha. Kwa hiyo wanafanya kwa pamoja. Kwa hiyo ile kidogo imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza malalamiko ya wateja. Lakini katika eneo hilo hilo tumenunua mtambo wa kupima mita, mita testing bench. Kwa hiyo tunahakikisha mita zetu, kuna zile ambazo wateja wanalalamika kwamba labda mita yake haiko sawa, tunaenda tunaipima. Lakini mita zote mpya ambazo tunanunua tunahakikisha kwamba zinapimwa kabla hazijaenda kufungwa kwa wateja. Lakini vile vile tuna mpango wa kila Baada ya muda tunapima mita za wateja ambazo zimekaa uwandani, aidha kwa mwaka au miaka miwili. Kwa tuna hiyo shadow kwamba mita ikaa muda fulani tunaichukua, tunaipima, tunajiridhisha kwamba bado iko katika nafasi nzuri ya kuendelea kumhudumia mteja wetu. Kwa hiyo na tumefanikiwa kwa hilo. Lakini tumejitahidi vile vile kuimarisha kituo chetu cha simu kwa maana ya call center. Tumekifanyia maboresho ambako kwa sasa angalau mteja anaweza kupiga simu. Zamani ilikuwa mteja akipiga simu kama inakuwa iko busy, yani kama mtu mwingine anaongea inakuwa hapati, yani simu hailii. Kwa hiyo inapiga tu kelele inakata. Lakini tumeimarisha sasa hivi angalau inampa taarifa zile za awali. Kwa hiyo kama mtu unakuta unapiga simu labda shida yako ni kujua tu namna ya kulipa, sio lazima asubiri mpaka yule mhudumu amsikilize. Anaweza tu pale pale akapata maelekezo kwamba kama ni kulipa fanya 1 2 3, kama ni maunganisho mapya fanya 1 2 3. Kwa hiyo hii imesaidia kupunguza ile queue ya wateja ambao unakuta mtu anapiga tu simu anataka tu kujua jinsi ya kulipa, inabidi anasubiri mpaka mtu wetu wa simu amhudumie. Kwa hizi shida ndogo ndogo zinakuwa tayari akipiga tu anapata maelekezo pale, kwa hiyo inamsaidia anaendelea na shughuli zake. Lakini tunataka tuendelee kuboresha kwa sababu tunataka tuende kwenye sasa mtu apate, akipiga simu akitoa shida yake basi apewe namba ambayo ile namba itamsaidia yeye hata akipiga mara ya pili asianze tena kujiintroduce tena kwamba mimi naitwa fulani nilipiga. Akisema tu namba yake basi inakuwa rahisi kutrack ile tatizo lake na kupewa feedback. Lakini tunataka vile vile kwamba kama mteja ametoa shida yake na shida yake imefanyiwa kazi apate feedback. Kwa bwana Mr. Juma, ulitoa shida fulani kwamba mita yako ni mbovu, tunapenda kufahamisha kwamba mita yako imeshafanyiwa kazi, imetengenezwa. Au ulitoa taarifa ya uvujaji sehemu fulani, basi taarifa ile imefanyiwa kazi na imeshakamilika.
Msemo wa ukinizingua nitakuzingua aliuanzisha Waziri wa Maji Jumaa Aweso wakati akikabiliana na wakandarasi wenye jukumu la kusimamia na kutekeleza miradi wanaosuasua, miradi ambayo ni maarufu kama miradi kichefuchefu, na kukopwa na Rais Samia Suluhu Hassan, umeendelea kutekelezwa kwenye miradi ya maji ikiwemo kwenye miradi ya maji ya DUWASA, ambapo Waziri Aweso amekuwa akisisitiza mameneja mradi wanaosimamia miradi pamoja na wakandarasi kutekeleza na kukamilisha miradi kwa wakati ili wananchi wapate huduma ya maji safi. Na hapa ni kuache na Waziri Aweso akiutekeleza msemo wake huo.
Siku usinidanganye. Ukinizingua tunazinguana sasa hivi. Nisikilize. Naomba BOQ yako, lete BOQ. Sikiliza. Wewe Jafari, ratiba yao kuna sehemu ameonyesha wanachimba kisima.
Mheshimiwa, kwenye BOQ hiyo aliyokuwa.
Nisikilize, na akili zangu timamu mimi. Nilikuuliza pale. Mimi sio mtoto mdogo.
Wizara ya Maji tumedhamiria kukuhudumia wewe.
Kukuletea makala haya, mimi ni Merciful Munuo.
Tunatunza miundombinu ya maji, tunatunza na vyanzo vya maji, kazi moja tu, kusambaza mjini na vijijini ni moja tu, ni
Wizara ya Maji, tumekufikia na tutakufikia popote ulipo. Kazi iendelee.